بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Muharram mwaka 1440, katika darsa ya risala صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم لشيخنا الفاضل أبي عبد الباري أحمد بن الحاج الجزائري حفظه الله. Tulifikia ثم غسل يده اليمنى إلى المرفق ثلاث مرات. عثمان بن عفان رضي الله عنه alipokuwa akionyesha namna alivyokuwa akitawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafikia kuosha mkono wake wa kulia kuanzia ncha za vidole hadi kwenye kisukusuku thalatha marat, mara tatu. Na ni kosa ambalo limeenea kwa wengi katika wale wanaotawadha kuwa anapoosha viganja vyake mwanzo wa udhu wake akafikiria kuwa akifika kwenye mikono hakuna haja tena ya kuosha mpaka katika vidole, na hili ni kosa, kwa sababu mkono ukitajwa kwa vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha kuwa ni kuanzia ncha za vidole mpaka juu ya kisukusuku kidogo, bimaana kisukusuku kiingie ndani ya mkono. Kwa hivyo asitosheleke na kule kuosha viganja kwa mwanzo peke yake, bali ataviosha tena mara ya pili anapokuwa akiosha mikono. Qala wa kana yudiru alma ala mirfaqaihi, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akizungusha maji kwa mkono wake, kwa mfano wa kushoto akishika kisukusuku cha kulia akizungusha maji ili kuhakikisha kumeingia maji. Sababu mara nyingi huwa anayetawadha asipokuwa na inaya ya namna hii, huenda yale maji yasifike katika sehemu kama hii. Qala fi ta'liqat wa alayhi an yuwaliya fi ghusl al-a'dha'i لأن الموالاة واجبة في أصح قولي العلماء كما حقق ذلك ابن تيمية رحمه الله. Kuna jambo linaloitwa almuwalatu, kama vile kuna jambo linaloitwa at-tartib. Hivi ni vitu viwili ambavyo ni lazima avichunge mwenye kutawadha, kama alivyoleta katika taaliqat hapa chini. At-tartib غسل أعضاء الوضوء أو غسل أعضاء الوضوء كما جاء ذكره مرتبا في الآية وفي صفة وضوئه صلى الله عليه وسلم. ترتيب ni kule mtu kuosha viungo vyake vya udhu kama vile vilivyotajwa katika Quran. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn, kwa kufuatanisha namna hii. Kadhalika kufuatanisha kama alivyokuwa akitawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii tartib ni wajibu. Walmuwalatu hiya an la yuakhira ghusla kulli udhwin hatta yanshifa alladhi qablahu, asichelewe kuosha kila kiungo kabla ya kukauka kiungo kilichopita. Bimaana usiwe na kipindi kirefu baina ya kiungo kimoja na cha pili kiasi ambacho kitakauka kile kiungo cha kabla yake. Naeleweka nafikiri. Hiyo ndio anakusudia almuwalat. Hapa Sheikh akasema wa alayhi an yuwalia, akusudia almuwalat, ni juu yake kuwa na almuwalat. Almuwalat ni asifikie kuosha au asifikie kuacha kiungo kilichopita kukauka kabla ya kuosha kile kinachofuata, kwani hilo jambo ni wajibu kwa kauli sahih ya wanavyuoni. Qala tanbih ham: idha taraka almutahawinu lum'atan qadra ad-dirhami au mawdi'a dhufrin. Kwa mfano mtu azembee katika udhu wake, awe atawacha kiasi kidogo cha mfano wa dirham hivi au sehemu ya kucha haikufikiwa na nini, na maji. Hukumu yake yasema aada alwudhu'a was-salata ma'an, ni wajib juu yake aregelee wudhu ikiwa shamaliza kutawadha akaona kuwa kumbe ilikuwa sehemu fulani sikukamilisha wudhu, itambidi aregelee wudhu upya. Na ikiwa ashaswali ile swala pia atairejelea upya. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam liman taraka mithla dhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia bwana mmoja ambaye aliwacha mfano wa kiasi hicho, irji' fa ahsin wudu'ak, rudi nenda kafanye vizuri katika udhu wako, katawadhe vizuri. Faraja'a thumma salla, akarejea kisha akaswali tena. Rawahu Muslim. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam أو قوله صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين ويل للأعقاب من النار, akatoa makamio makali ya moto kwa wale wanaoacha visigino vyao katika udhu maji yasifike. Na hapa imetajwa aqab, visigino, kwa sababu mara nyingi ndio sehemu zinasaulika, lakini sehemu yoyote inayosaulika yaingia katika nini? Katika hii waid aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kusaulika na kusudia kwa mtu kuzembea kwa kukusudia, kwa sababu kusahau kuko kwa namna mbili, na hili shawahi kuitaja hii faida. Kuna kusahau ambako ni kwa binadamu maumbile yake, si kwa kukusudia. Hii mtu hachukuliwi rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Lakini kuna kusahau kwa kukusudia kwa sababu ya uzembe anaokuwa nao mtu. Kusahau huku mtu ataadhibiwa nako. Wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum. Kwa hiyo hao walisahau, lakini walisahau kwa kukusudia, ndio maana wakaadhibiwa kusahau kwao. Kadhalika waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa. Huku ni kule kusahau kwa kukusudia, yani aamiliana na ile ibada muamala wa mtu wa kusahau ni ule uzembe. Wallahu almusta'an. Qala Kama yajibu ala almutawaddi an yudlika a'dha'ahu la siyama idha kana sha'raniyan ay kathiru sha'r. Ni wajib kwa mwenye kutawadha asugue viungo vyake, haswa akiwa ni mtu mwenye nywele nyingi katika kiwiliwili chake. Sha'raniyan, yani ana nywele nyingi. Kuna watu Allah amewabarikia katika miili yao wana nywele nyingi. Wala yatimu dhalika illa biisali almai ila basharatihi, haswa akiwa ni mtu mwenye nywele nyingi na haitimii maji kufika katika ngozi yake mpaka kwa kusugua kwa njia hiyo. Wama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, kile ambacho hakitimii wajibu wake mpaka kupitia hicho basi kitakuwa pia nini? Ni wajibu. Walihadha kana sallallahu alaihi wasallam yudliku dhira'aihi, alikuwa Mtume sallam akisugua dhiraa zake mbili. Qala thumma ghasala yadahu al-yusra mithlu dhalika thumma masaha ra'sahu, kisha akaosha kadhalika mkono wake wa kushoto kama alivyoosha wa kuume au wa kulia, kisha akafuta juu ya kichwa chake, akafuta juu ya kichwa chake. Qala fi al-hashiya والمسح معناه الإصابة بالبلل. Masah maana yake ni kile kiungo kipatwe na unyevunyevu wa maji, ule umajimaji ufike katika kile kiungo. Fawad'u al-yadi au al-asabi'i 'ala ar-ra'si au isabatu an-nasiyati bil-balali la yu'addu mashan. Kule mtu kuweka vidole, baadhi ya vidole vyake au mkono wake juu ya kichwa chake akafanya hivi, akapiga piga tu hivi. Kwa mfano, kuna watu kuchukua maji kisha akapiga kichwa moja mbili, kama mtu anamesahau kitu. Zamani tulikuwa na mwalimu atusomesha hesabu skuli, basi akitaka kuandika zile hesabu zikiwa zipandi, alikuwa akijipiga kichwa kama chizi chizi hivi, kama si mzima mwehu mwehu, kama sasa namna ile. Kuna wengine wakitawadha aeka mkono tu pale kisha akapiga piga kichwa hivi, kisha akaona huu tayari ashafuta kichwa, yani amemaliza kufuta kichwa. Na kuna bwana mmoja akila kile chakula kikiwa kitamu mpaka ajipige kichwa, ay afanye fanye hivi, ay, yani asikia furaha sana mwenye kula. Kuna watu wa vituko vituko, yani akitia kile chakula mdomoni akisikia utamu mpaka apige kichwa namna hii. Sasa wale watu wanaofanya fanya vituko hivi huwa wana khalal. Wengine haya mambo ayaleta kwenye udhu. Mtu ukamwona achukua maji kisha apiga piga kichwa hivi, kisha hiyo ndio ashatawadha. Au mwingine akaweka katika hii sehemu ya mbele peke yake hapa, mshaona, ainua kofia yake kidogo hivi, kisha tiatia maji hapa, kisha huyu asema amefuta kichwa. Na kama uamini haya mambo yafanyika kesho inshallah, jaribu ukete pale pale pa kutawadha, uangalie watu wakitawadha, utaona ajaban, utajua kama watu waswali tu, lakini hatutaki kusoma namna gani kutawadha, namna gani kuswali. Basi pengine labda hapo utapata nafuu vile watu kuna darasa na nini. Siku yote Allah amekujalia, hata hapa pia wako wale watu wakuu utaona, au msikiti wote mwingine swali, utaangalia watu watawadha vipi. Qala wa mansha'u hadha al-fi'l za'mu man yansuru anna al-masha huwa ba'd ar-ra's. Chimbuko la kitendo kama hiki ni kwa wale wanaodai, wale wanaonusuru kuwa kufuta kichwa ni baadhi ya kichwa. Hawa ndio waliopelekea watu kufanya hivi. Wadaliluhu fi dhalika, na dalili yake katika kauli hiyo, qauluhu ta'ala wamsahu biruusikum. Faqala alba'u huna litab'idhi, wakasema alba'u Litab'idhi biruusikum, wakasema bibadhi ruusikum, yani sehemu katika kichwa chenu, ndio wao wakasema hivyo. Walmaana imsahu ba'dha ruusikum, hivi ndivyo walivyodai wao, futeni baadhi katika vichwa vyenu, baadhi ya sehemu katika vichwa vyenu. Wa hadha ghalatun fahishun lianna albaa la takunu litab'idhi abadan, na hili ni kosa chafu bovu sana, kwa sababu ba haiji katika lugha ya Kiarabu litab'idh, kumaanisha sehemu ya kitu, hata siku moja hakuna kitu hicho katika lugha ya Kiarabu. Qala ash-Shawkani fi Nail al-Awtar innahu lam yathbut kaunuha litab'idh, haikuthubutu kuwa hii bani ya tab'idh, yani ya sehemu katika kichwa kwa mfano hii. Waqad ankarahu Sibawayhi fi 15 mawdi'an fi kitabihi, na hili jambo amelikanusha hata Sibawayhi pia katika sehemu 15 katika kitabu chake kuwa ba haiwezi kuja litab'idh. Sibawayhi mwenyewe akataa, lakini kuna jamaa mitaani huku watakuleta yao. Ndio hapo akasema Ibn Burhan, kuna maneno ya kuchekesha hapa, asema man zaama anna albaa tufidu at-tab'id faqad jaa ahla al-lughati bima la ya'rifunahu, anayesema kuwa bani ya tab'id basi amewaletea wana lugha, magwiji wa lugha ya Kiarabu mambo ambayo hawajawahi kuyajua, yani amekuja na mpya ambao hata wenye lugha hawaijui, wale wenye lugha hawaijui. Anayesema bali tab'id, kiufupi ni kichwa kizima katika kufuta kichwa. Qala walihadha qala fi al-Mughni, yani Ibn Qudama, بأن الباء هنا للإلصاق فكأنه قال امسحوا رؤوسكم. Ibani ya ilsaq ni kama amesema futeni vichwa vyenu. Fayatanawalu aljamia kama qala fi tayammumi wamsahu biwujuhikum. Katika tayammum amesema wamsahu biwujuhikum. Je, tufuta baadhi ya kichwa ya uso? La, uso mzima. Kadhalika hii kwenye kichwa. Hapa katika taaliq nambari 15 akataja maneno ya Imam Shafi'i, qala Shafi'i yustahabbu at-tathlith fi al-mashi kama fi al-ghusl, واستدل بظاهر حديث مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ ثلاثا ثلاثا. الإمام الشافعي amekwenda kwa kauli ya kuwa yapendekezwa kufuta mara tatu kichwa kama vile katika viungo vingine. Akatoa dalili ya dhahiri ya hadith ya Imam Muslim kwa Mtume sallam alitawadha mara tatu tatu. Ibn Qayyim rahimahullah katika kuyaweka sawa haya maneno akasema, wasahihu annahu sallallahu alayhi wasallam lam yukarrir masha ra'sihi. Kauli sahih ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukariri kufuta kichwa chake, bali amefuta mara hii moja. Bal kana idha karrara ghusla al-a'dha'i afrada masha ra'sihi hakadha jaa anhu sarihan, bali alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokariri kuosha viungo vyake vingine, akifika kwenye kichwa huosha mara moja peke yake, na hizi hadithi zimekuja wazi kabisa. Walam yasih anhu khilafuhu albatta, haikusihi kinyume na hivi hata hadithi moja haikusihi kuwa alifuta kichwa zaidi ya mara moja. Bal ma ada hadha imma sahihun ghairu sarih wa imma sarihun ghair sahih. Kinyume na hivyo, imma ni hadithi sahih lakini haiko wazi, ama ni sarih iko wazi kabisa kuwa amefuta zaidi ya mara moja lakini haikuthubutu. Moja katika mawili. Kwa hivyo masala ya kichwa, bali mash yoyote, shika hii qaida. Sheikh Ibn Uthaymeen aitaja mara nyingi katika vitabu vyake. Ayu mashin mabnaha at-takhfif, mash ya aina yoyote imejengewa takhfif, yani Allah alivyotaka kutufanyia takhfif Akatuamrisha almash. Fa ayu mashin yakunu marratan wahida. Kwa hivyo mashi yoyote, kufuta kokote kutakuwa ni mara ngapi? Mara moja peke yake, wala sio mara mbili wala tatu. Kwa hivyo almashu ala alkhuffain sunna ni kufanya mara ngapi? Mara moja, si ni masah. Tofahamiana hapo? Naam, wa hakadha. طيب، قال هنا وصح من حديث عثمان أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح رأسه ثلاثا. نيت سمك ويكثبوت حديث ولفتكيش مرتات ingelikuwa imethubutu kusingekuwa na khilaf baina ulama katika masala haya. وفي صحيح ابن ماجه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الأذنان من الرأس فيجب مسحهما. Ni wajib pia kuosha au kufuta masikio mawili baada ya kufuta kichwa. Qala faida: ورد في مسح الرأس ثلاث سنن. Na hizi nitazitaja baada ya kumalizia huko juu kuzungumzia masah ar-ras. Qala thumma masaha ra'sahu biyadayhi faaqbala bihima wa adbara بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه ثم ردهما إلى المكان الذي بدأ منه. Sema kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafuta kichwa chake na akatumia mikono yake yote miwili, akaanza kuanzia mwanzo akarudisha mikono yake yote nyuma mpaka kwenye kisogo, kisha akarejea ile sehemu aliyoanza hapa. Akishamaliza kufuta namna hii, ndio yuingia kwenye nini? Kwenye masikio. Kidole cha shahada cha wandani na kidole cha gumba wa katika maungo ya masikio katika kufuta mara moja peke yake. Hii ndiyo namna ya kufuta kichwa. Na katika kufuta kichwa imekuja sunna mara tatu. Ya kwanza, mashu jamii ar-ras, kufuta kichwa kizima, bimaana kichwa kiko wazi, kafuta kichwa kizima. Ya pili, almashu ala al-imamati wahdaha. Wakati mwingine mtu amevaa kilemba, na tukisema kuvaa kilemba si kuweka kile kitambara kikawa wazi. Kule kuweka kitambara wazi sio kuvaa kilemba kuna kukusudiwa hapa. Kule ni kuweka kitambara juu ya kichwa. Hapa kinachokusudiwa ni kule kufunga kwenye kichwa kile kilemba, ndio itwa imama ile. Ukishafunga ukitaka kutawadha, imethubutu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitawadha akiwa amevaa kilemba. Alipofika kwenye kichwa hakukitoa kilemba, bali alifuta juu ya kilemba kama mmoja wetu anavyofuta juu ya kichwa chake, akafuta kwisha mara moja, kuanzia mwanzo kwenda nyuma, kisha kurudi mbele, kisha kufuta na masikio. Si ghutra, usiende kuvaa kile kisudi ile kuweka wazi hivi, kisha ukafika pale na jilemba lako ndilo ndio hata hivi, kisha ukaanza eti ufuta juu. Ile kitambara itabidi ushukishe kitambara ufute kichwa. Hii ni mtu amefunga. Unajua kule kufunga kuna tabu, yani kuna mashaka fulani, yule mtu akitoa kisha aanze tena kufunga. Kwa hivyo sheria ikampa usahali afute juu ya kilemba. Kadhalika imethubutu almashu ala an-nasiya wal-imama, kufuta kwenye sehemu ya nasia. Nasia ni sehemu ya kwanza ya kichwa, yani ikiwa iko wazi kidogo, alafu mtu amefunga kilemba akawa atafuta kidogo hapa kwenye kichwa, kisha iliyobakia amalizia kwenye nini? Kwenye kile kilemba alichokivaa. Yote hii imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala sio kofia. Kofia utatoa, kofia utatoa. Tayeb. Qala thumma ghasala rijlaihi, kisha akaosha miguu yake.
Thumma ghasala rijlahu al-yumna ila al-ka'bayn thalatha marrat, kaosha mguu wake wa kulia mpaka kwenye majicho mawili mara tatu, yani apitisha juu ya majicho. Thumma ghasala al-yusra mithlu dhalik, kisha upande wa kushoto kadhalika. Wa kana idha tawaddaa yukhallilu lihiyatahu yudkhilu kaffan min ma'in tahta hanakihi, na alikuwa akitawadha kadhalika akifanya takhlil, bimaana akipitisha vidole vyake katika ndevu zake, na ndevu za Mtume sallama zilikuwa nyingi, akichukua kwa kiganja chake maji akiingiza ndani ya ndevu zake, kwenye kidevu huko akiingiza. Alikuwa akifanya hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam. ثم قال أي علي رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوئي هذا، nilimuona Mtume صلى الله عليه وسلم akitawadha mfano wa udhu wangu huu. Thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tawaddaa nahwa wudhu'i hadha thumma salla rak'atayn la yuhaddithu fihima nafsahu ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kutawadha mfano wa udhu wangu huu kisha akaswali rakaa mbili asijizungumzishe nafsi yake kwa mambo ya kidunia kama walivyotaja wanaovyuoni, Allah atamsamehe yaliyotangulia katika madhambi yake. Na hizi ni rak'atai alwudhu, zajulikana kama rak'atai alwudhu, na ndizo hizi rakaa mbili alizokuwa Bilal akiziswali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nimesikia sauti ya nyayo zako peponi, ni jambo gani unalolifanya? Akamwambia, sijatawadha udhu isipokuwa ni swali raka ngapi? Mbili. Makhurafi wakasema, waona hizi raka mbili amezianza Bilali kabla Mtume kumwambia. Hii hadithi tenda nao wapi? Hii hadithi inasema man tawadha nahwa wudhu'i hadha thumma salla rak'atayn. Ai, ukiwa mtu wa bid'a ni kama mtu apiga risasi kisha itoe risasi, ashapiga sio, kisha yuanza kupima sasa na risasi ishatoka, sio fahamu. They shoot then they aim, sio fahamu. Mwanzo apiga risasi, ashapiga risasi ishakwisha, hangoja sasa mpime. Ulipigia nini risasi? Mwanzo watu wapima kipimo vizuri, kisha ndo watupa risasi. Sasa wao mwanzo wafanya, kisha akiona amefanya sasa hakuna hoja, sasa tafuta kokote yashike, atafuta kokote bora shike. Dalili nini balaa hiyo? Mwanzo tafuta dalili, ukishapata dalili fanya, sio mnafahamu? Usipige risasi kisha ndio uanze kupima kule unakopiga, itakuwa risasi ishatoka. Mfano wao kama huu, apiga kisha kishapiga ndio yuanza kupima sasa, jifanya mtaalamu kabisa. Unchelewa baba. Kupima huwa ni kabla ya kupiga risasi, si baada ya kupiga risasi. Allahu musta'an. Qala wa kana idha faragha tashahada wa da'a, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapomaliza kutawadha hutashahad, la ilaha illa Allah wahdahu la wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wadaa, kisha alikuwa akiomba, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. ولم يصح في الدعاء أثناء الوضوء شيء، na hii tumeizungumzia, haikuthubutu chochote katikati ya udhu dua. Pengine ati ukifuta kichwa omba dua hii, ukiosha uso omba dua hii, haikuthubutu. Qala Ibn Shihab وكان علماؤنا يقولون هذا الوضوء أسبغ ما توضأ به أحد للصلاة، huu wudhu ndio mkamilifu zaidi kwa yule anayetawadha kwa ajili ya sala. Huu wudhu ndio mkamilifu zaidi.
Kuna masala hapa ya mwisho hapa ameweka taaliq Sheikh hafidhahullah, qala walahu an yunshifa almaa لأن ما شاع في بعض الكتب وعند المتأخرين أن الأفضل ترك ذلك مبناه على حديث ضعيف جدا. يجوز kwa mtu kufuta viungo vyake, yani kuchukua kitambara kufuta viungo vyake, kwa sababu kilichoenea katika baadhi ya vitabu na baadhi ya wanawavyuoni waliokuja baadaye kuwa bora ni kuacha yale maji yakawa yatona, wameijengea hadithi dhaifu. La, wako wanawavyuoni ambao wametaja kuwa kuna ubora katika kuacha, kwa sababu si kwa sababu ya kutegemea hadithi dhaifu, kwa sababu hakuna hadithi yani inayotaja kuwa Mtume SAW sallam alikuwa baada ya wudhu daima akitumia kitambara kujifuta. Ndio maana wakasema bora kuacha, ingawa ikiwa mtu atafuta hana makosa, hatuwezi kumwambia haifai kufuta, lakini ikiwa aweza kubakia na yale maji yenyewe yakakauka, baadhi ya wanaovyuoni kama Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika Zad al-Ma'ad wametaja kuwa ni bora kufanya hivyo. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hivyo udhu huu ndio udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo thubutu. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Risala inayofuata sifat salati nabii sallallahu alayhi wasallam insha Allah.